Mheshimiwa Rais ni rais wa vitendo. Sisi katika bunge letu la bajeti tuliidhinishiwa na bunge bilioni 680, lakini na bajeti ya Wizara ya Fedha, sisi wizara yetu ya maji, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake na kuona wakina mama wa Tanzania wanavyoteseka katika swala zima la maji, ametuongezea fedha bilioni 207, haijawahi kutokea. Pigieni makofi mengi sana. Hii ni dhamira njema ya kuona sasa watu wa vijijini na mijini waende kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe sana watendaji wetu, hatuna kisingizio hata hiki kimoja. Tulikuwa na changamoto ya GN. GN ilikuwa kidudu mtu juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Unapata GN ya mwaka mmoja wakati mradi una miaka miwili mitatu. Ilikuwa inachelewesha miradi ya maji. Baadhi ya wahandisi wamepoteza kazi kwa sababu tu ya ucheleweshaji wa miradi ya maji, sababu GN. Tumezungumza na wenzetu wa Wizara ya Fedha na namshukuru sana Mheshimiwa Mwigulu, ameweza kuwasiliana na Mheshimiwa Rais, swala la changamoto la GN nalo limeondolewa. Kwa hiyo wahandisi wetu, tunarudia tena, hatuna kisingizio chochote. Twendeni tukafanye kazi na twende site kwenye kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Sasa bajeti imeongezwa, lakini kwa mkoa wetu wa Tanga mna kiasi gani? Bajeti katika mkoa wetu wa Tanga tulikuwa tukipata bilioni 12, bilioni 10, mwaka huu tuna bilioni 21. Tujipigie makofi sana. Sasa hizi fedha si za kuziangalia kwenye akaunti, kwamba ukiangalia unaangalia bilioni 21 unafurahi. Fedha hizi zinataka watu waende wakapate huduma ya maji Mkinga, fedha hizi watu wakapate maji Kilindi, fedha hizi watu wakapate maji Pangani, fedha hizi watu wakapate maji katika jiji la Tanga, zende Lushoto, zende Mlalo, zende Handeni, zende Korogwe na maeneo mengine yote. Naombe sana ndugu zangu, ndio maana nilisema hatutaki kusikia RUWASA, hatutaki kusikia mamlaka, hatutaki kusikia bonde, hatutaki kusikia sijui chuo cha maji. Wote mpo hapa kama taasisi muungani, baba mmoja. Tumetangaza vita na hii vita lazima tuishinde.
Kabla sijafika hapa, Mheshimiwa Waziri, niliambiwa moja ya wilaya ambazo ni za kipekee katika hali ya upatikanaji wa maji ni wilaya yetu hii ya Tanga. Kwa hiyo binafsi mimi nikushukuru sana. Sisi kama watumishi ni wajibu wetu kuhakikisha miradi tunayoitekeleza inakwenda kuwa na tija kwa jamii. Tukifanya hivyo, wenzetu wenye ilani, tukifanya hivyo, wasimamizi wetu wakuu hawatapata kelele zozote. Lakini kama tutatekeleza miradi ambayo kwa namna moja ama nyingine haina tija, inawezekana ukatengeneza mradi leo, kesho ukawa hauna maji, na unapokuja kukaguliwa unaanza kutoa maelezo ambayo hayana mantiki. Niwaombe watendaji wenzangu, tujitahidi kutekeleza hii miradi na mwisho wa siku iweze kuwa na tija kwenye jamii kiujumla.
Sekta ya maji katika mkoa wa Tanga inasimama na yale maono ya Mheshimiwa Waziri kama kiongozi mkuu wa sekta tunaenda kuyatekeleza na kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Waziri, sisi tunaendelea kushukuru wizara, RUWASA pamoja na uongozi mzima wa wizara kwa sababu tumeendelea kuimarika kuanzia vitendea kazi, watumishi, hata utendaji wetu wa kazi. Tumeendelea kujenga miradi ya Force Account, tumeendelea kusimamia ile miradi ya wakandarasi, lakini bado tunaendelea kusimamia na kuona kwamba changamoto ambazo tunazo zinaendelea kutatuliwa.
Tumepokea maagizo yote uliotupatia na tunakuahidi tutafanyia kazi, na ahadi ya kurudi namba moja hatutokuangusha. Soon tutarudi namba moja. Na swala la prepaid water meters, nafahamu mkurugenzi alikuahidi, na sisi tumeshafanya pilot, tumeona changamoto ambazo tumezipata kutoka kwenye zile mita. Tulifunga mita 385. Ile study imeshakamilika, sasa hivi tuna upscale, tunaagiza mita 500 kwenye mwaka wa fedha unaofuata, na tenda imeshatangazwa na hizo zitaenda kufungwa kwenye eneo maalum.
Tukitaka tusonge, tunatakiwa kuwa committed. Lakini ni ukweli kwamba huko nyuma Tunafanya kazi kwa mazoea. Sasa hivi upepo umebadilika. Namna pekee ya kutoka kwenye hatua tukiwa kwenda hatua nyingine ni kujituma, kumtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa siku kuvumiliana na kufanya wajibu. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie, watu wanaokaa chini wakapanga mambo yao hawawezi kushindwa. Binafsi mimi serikali yako nimeipenda na naamini itatuongoza, inatufikisha mahala fulani.